Habari za leo msikilizaji, naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani. Bado tunaendelea na masomo yetu ya usalama barabarani, na leo tutaangazia kwa nini mtu akikata bima na likifikisha ndani ya mwaka mmoja, iwapo halijapata ajali, kwa nini harudishiwi hela yake? Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza hili swali, lakini majibu ya swali hili ni kwamba bima ni mkataba. Kwanza tunatakiwa tuelewe kati ya mwenye mali iliyokatiwa bima ambayo hiyo gari na kampuni ya bima, ambapo kiutaratibu mwenye mali atapaswa kulipa ada kidogo, lakini kampuni ya bima inachukua dhamana ya kumlipa mteja wake hasara atakayoipata itakapotokea chombo husika kimepata ajali au kusababisha hasara kwa mtu au mali ya mtu mwingine. Hakikisho hili analopewa mteja wa bima ndilo msingi wa bima yenyewe. Sawa ndugu zangu. Sasa kwa nini mteja harudishiwi hela iwapo hatakuwa amepata ajali kwa kipindi alichokatia bima? Kwanza kabisa kumbukeni ndugu wasikilizaji, katika mkataba wa bima ama kampuni ya bima huwa inatoa ahadi ya kumlipa mteja iwapo tu, mkataba ndo unazungumza hivyo, itamlipa mteja iwapo tu atapata hasara au kusababisha hasara. Kwa hiyo neno hili iwapo ni la msingi sana katika muktadha huu, maana hili ni sharti. Kwa hiyo hivyo iwapo itatokea umepata ajali na kusababisha hasara, basi ndio ahadi ya kampuni ya bima hapo sasa itapaswa kutimizwa. Lakini iwapo hukupata ajali na muda wa uhai wa bima ukapita, basi kampuni ya bima inakuwa haina jukumu tena na mteja wake, kwa sababu mwaka umepita na mkataba ule utakuwa umekwisha expire. Lakini jambo la pili, bima inafanya kazi kwa nadharia ya watu wengi kuchangia kwenye kapu moja, au sivyo ndugu zangu? Dhana ambayo inapiga mahesabu ya makisio ya matukio ya hatari ama athari zinazoweza kujitokeza kwa mwaka husika, au sivyo? Na kila mtu anayekwenda kukata bima ili aweze kufidia hasara hizo, yani kila mtu anakwenda kukata bima kwa ajili ya kwamba atakapopata changamoto yoyote bima imfidie. Sasa basi, mfano kukiwa na gari 100, au sio? Kwa mfano kampuni ya bima inakatia bima magari 100, wanafanya makadirio wao. Mfano ikitokea ajali, kimahesabu katika gari hizi 100, labda gari 50 zinaweza kupata ajali na zisifai kabisa, au labda gari 20 zikapata ajali ndogo ndogo. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo gari ndogo maana yake gari ambayo imepata ajali ndogo, let's say italipwa hela kidogo, na ile gari ambayo imepata shida kubwa italipwa hela nyingi. Lakini pia bima tujue kwamba zina bei tofauti tofauti. Mfano third party labda tufanye 150,000, lakini huyu ambaye amekata comprehensive atalipa 500,000 tuseme. Sasa hapa ukiangalia huyu aliyekata hela ndogo maana yake kivyovyote atafidiwa hela kidogo, na huyu ambaye ametoa hela nyingi lazima atafidiwa hela nyingi. Sasa huwezi kusema kwamba muda umekwisha ama mimi nimelipa bima gari yangu haikupata hasara eti ile hela yako irudishiwe. Hilo jambo haliwezekani. Mfano leo umekata bima ya afya, umelipia ile mwaka mzima, bahati mbaya hukuumwa, je, uende ukarudishiwe hela yako? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa utaratibu upo hivyo, kwa sababu mkataba wenyewe unasema kwamba gari, yani utalipwa hicho kiasi iwapo tu gari imepata ajali. Kwa hiyo kama gari haijapata ajali, huwezi kurudishiwa kile kiasi, kile kitamfaa mtu mwingine. Kwa sababu let's say mmekata bima watu 100, wewe hukupata hasara, mwenzako mwingine amepata hasara, hela ile ile yako ndiyo itakayokwenda kufidiwa mtu mwingine. Kwa sababu kama bima umekata 500,000, hasara umepata milioni 20, unategemea mtu wa bima atoe ile hela mfukoni mwake? Maana yake ni ile ile ambayo inachangishwa kwa mmoja mwingine mwingine ndiyo inayokusanywa na mwisho wa siku ndiyo inakuja kulipa fidia. Nadhani kwa hayo machache itakuwa umeelimika kidogo. Asanteni sana na wakati mwingine tena.